Tumesubiria wetu mwema habibu, tulikungojea.
Alhamdulillahi wakafa wassalatu wassalamu ala nabiyi almustafa wa ala alihi wa ashabihi wa man wafa, amma ba'd. Fassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kama ilivyo ada yetu Waislam, na kuzidi kumtamania na kumtakia rehma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ambaye alikuwa ni sababu ya hidayah yetu katika umma wetu huu, na umma wetu Allah subhanahu wa ta'ala akaupa nafasi ya juu kwa sababu ya kiumbe huyu mtukufu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Katika kikao chetu cha kwanza tumehusiana katika kutanabahika na maadui wanne ambao wanamwandama mwanadamu katika maisha yake. Hasa hasa maadui wale huzidisha nguvu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo ina wajibu wa mwanadamu huyu ambaye ameamua kufunga, ameamua kujikaribisha na Allah subhanahu wa ta'ala, ukweli wa kujikaribisha atanabahiki nao, la sivyo watampotezea mwezi wake mtukufu wa Ramadhani, au atauanza vizuri lakini baadaye watakuja kumshinda njiani, Ramadhani yake ikaishia siku ya pili au siku ya tatu au siku ya tano, akaendelea kukosa baraka na kheri kubwa iliyopo katika masiku ya mwisho ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Baada ya kuyajua hayo na kuweza kujaribu kuyachanganua ili kheri ya mwezi mtukufu wa Ramadhani tupate, kuna kitu tunatakiwa tukifahamu. Kuna usemi huu utatusaidia kujua nini maana ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa nini Allah subhanahu wa ta'ala akautukuza? Anasema mmoja wa wanachuoni usemi ufuatao: idha arafta al-amir qabla al-amr tafanaita fi ta'atihi, wa idha arafta al-amr wa lam ta'rif al-amir tafannanta fi at-tafallut min amrihi. Usemi mdogo lakini unakukusanyia mambo mengi kabisa, na unakupa kanuni ya kuweza kuishi katika maisha haya ya kidunia. Kanuni vipi utaendana na mambo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala kakutaka uyafanye. Kanuni hii itakusaidia hasa katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan bishaklin khas, utakusaidia kuishi katika namna iliyokuwa nzuri zaidi. Unasema usemi wetu, idha arafta al-amir, utakapomjua vizuri ukweli wa kumjua nani kaamrisha, qabla al-amr, kabla ya kukufikia ile amri yake, tafanaita fi ta'ati, basi wewe utakuwa unajitoa, unafanya kila juhudi katika kumtii. Maana yake nini? Ina tofauti akija mzee wa kawaida tu akakuamrisha kitu, utakuwa utakifanya au huenda usikifanye kwa sababu hujamjua yule nani, nini nafasi yake, huna maarifa naye. Au hata ukikifanya utakifanya katika hali ya kawaida. Lakini nikuuliza swali, ikiwa alikuamrisha unamjua, kwa mfano ni mwalimu wako au ni mzee wako kakulea, unamjua vizuri na unamjua thamani yake, akikuamrisha kitu utakifanyaje? Utafanya kila juhudi. Tafanait, utakuwa na tafani, utafanya kila njia kuweza kumtii. Haya, wa idha arafta al-amr qabla wa lam ta'rif al-amir tafannanta fi at-tafalluti min ta'ati. Kama tulivyosema, ikiwa mtu sasa hujamjua thamani yake na heshima yake kwako, basi utafanya kila njia kuweza kuepuka usimtii au uende kinyume na kile ambacho kakuamrisha ukifanye. Hiyo ndo hali halisi. Ndo maana hata sisi tuna usemi wetu tunasema, Usiyemjua, asiyekujua hakuthamini. Na wewe vile vile mtu ambaye humjui huwezi ukamthamini. Ili mtu umthamini uishi naye vizuri, basi unamjua kwamba huyu ni mzee wangu, huyu ni nani yangu, huyu ni mtu wa familia yangu, huyu ni mwalimu wangu. Hapo ndio utaishi naye kwa kumthamini. Tujiulizeni swali, nani katuamrisha kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhan? Nani kauleta mwezi mtukufu wa Ramadhan na nani kaziweka kheri zake? Tusipime kwa akili za kawaida. Tusipime kwa akili za kawaida jambo gani? Thawabu na kheri aliyoishusha katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan. Ipime kheri ile au thawabu zile kwa kujua ukubwa wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah akikuahidi kwamba atakulipa thawabu isiyokuwa na mpaka, basi kwa maana kwamba huwezi ukaujua mpaka wake. Malipo madogo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwake ni kukulipa dunia na vilivyomo. Malipo madogo tu hayo, kwa sababu anasema mwenyewe katika hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, swala ya alfajiri, swala rakaa mbili kabla ya alfajiri ina kheri kuliko hata dunia na vilivyomo. Ikiwa rakaa zile mbili tu kheri yake ina thamani kuliko dunia. Je, mwezi huu maalum alouweka kwa ajili ya waja wake wafanye ibada, aweze kuwanyanyua darajat, aweze kuwapa malipo yasiyo na mpaka, malipo yasiyo na mfano. Ikiwa vitu vidogo tu vya mtu akaswali, tena swala ile inasemekana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiiswali kwa muda mchache mno, malipo yake ni yale. Hakuwa anarefusha rakaa mbili za kabla ya swala alfajiri. Je, huu mwezi huu ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala kajinaji na kajifakharisha juu ya malipo ya mwezi huu mtukufu Ramadhani. Kwa hiyo tumjue Allah Subhanahu wa Ta'ala ni nani kwetu katika maisha yetu. Katuamrisha, katuhusia kuufunga mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Tukishamjua Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi tutafanya kila juhudi katika kuzifata amri zake. Tutafanya kila aina ya namna kuweza kuzifikia kheri ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala kaziweka. Tatoa kisa kimoja kidogo tu ili kiweze kusaidia kujua nini maana ya kujua ukubwa wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ukubwa huo na thamani hiyo ya kumjua Allah ndio itakusukuma wewe kuweza kuzikimbilia khairat na mema na thawabu ambazo kaziweka katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kuna bibi mmoja alipatwa na msiba. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawa ni miongoni mwa watu ambao walokwenda kumpa pole. Lakini baada ya kumfikia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bibi yule akamrushia maneno makali akimwambia, hujui mimi nimepatwa na msiba huu, umeniuma vipi? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam bila shaka anatoa mafunzo daima kwa waja wake. Mtu akiwa katika hali kama ile hutakiwi tena kumkera au kumwambia zaidi, kwa sababu yuko katika hali maalum. Anatufundisha jinsi gani ya kuishi na watu waliofikwa na hali kama hizo. Mtume akaondoka akaenda na safari yake, akaendelea nayo. Waliopo karibu na bibi yule wakamwambia, unamjua nani aliyokuja kukupa pole na msiba wako? Yule ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kuambiwa hivyo akamahanika, akasema, akajuta kwa nini anamwambia vile Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akamkimbilia kwenda kumfata, kumtaka kwamba Mtume Muhammad, ewe Mtume wa Allah, sikukujua kama ni wewe, nisingesubutu mimi kufanya vile. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia tu, as-sabru inda as-sadamati al-ula, subra inatakiwa pale ambapo jambo linapokupata muda ule ule, basi pale ndio uoneshe subra, uoneshe dhana njema kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ile ndio inasabika subra. Huo ni wasia katika upande wa subra. Lakini je, tujiangalie, angeweza kumjua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika nafasi ile? Je, angemtolea maneno makali? Angemuondoa katika uso wake? Angefarijika akamsikiliza?
Angemwambia hata wakae pamoja aweze kumfariji zaidi na zaidi, lakini hakumjua, akamtolea maneno makali, Mtume akaondoka. Hili ndio funzo ambalo tunatakiwa tulichukue katika kisa hichi, tulilete katika kuishi na mwezi mtukufu wa Ramadhan na kuishi na khairi ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala kazijalia. Tuweke ufahamu huu wa kumjua na kumpa thamani mtu ambaye unafahamiana naye. Ikiwa tunamjua Allah Subhanahu wa Ta'ala ukweli wa kumjua, ikiwa tunajua utukufu wa mwezi mtukufu Ramadhan kama ambavyo kausifia Allah Subhanahu wa Ta'ala na umekuja katika baadhi ya riwaya, basi kama tulivyosema katika usemi wetu wa kwanza, sanatafana fi fi'li at-ta'at, tutafanya kila juhudi, tutachoka usiku na mchana katika kufanya utiifu wa Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuyakimbilia yale ambayo kayaamrisha. Kwa hiyo hapa tunapata funzo kwamba elimu ya kumjua Allah Subhanahu wa Ta'ala inatakiwa, elimu ya kuzijua khairat za mwezi mtukufu Ramadhan pia inatakiwa. Mwanadamu kapewa kiungo katika mwili wake, kiungo hicho ni moyo. Kiungo hichi ndio ambacho kinamuongoza katika maisha yake haya ya kidunia. Kikiweza kutengenea kiungo hichi, basi mambo yake yote hutengenea. Kiungo hichi ni moyo. Moyo kama haujapata elimu ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, moyo kama haujapata elimu ya kumjua Allah Subhanahu wa Ta'ala na ukubwa wake, basi hata kama tutafanya kila aina ya njama, tutahudhuria, tutakwenda huku na huku, tutajilaumu kwa nini si hatubahatiki na mwezi mtukufu huu wa Ramadhan, nyoyo zetu zinatakiwa kupata elimu na dawa maalum. Ikipatikana elimu kwa nyoyo hizi, ikipatikana dawa kwa nyoyo hizi, basi tutaweza kufanya mambo yetu katika mipaka mizuri na katika namna nzuri. Kama tulivyosema, kuna umuhimu wa kumjua Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala anajulikana wapi? Anajulikana katika nyoyo zetu. Kuna umuhimu wa kuyafahamu yale ambayo yanapatikana katika mwezi huu mtukufu, ili kusudi yaingie katika nyoyo zetu, nyoyo hizi ziweze kutuongoza katika kheri hizo. Tukifunga kikao chetu hichi, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alifanya kazi kubwa katika mji wa Maka, inasemekana akiishi miaka 13 kwa ajili ya kuutengeneza moyo au nyoyo za watu wa Maka. Hali ile baadaye ikawasaidia watu wale kuzifata sheria za Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu walimjua Allah kupitia nyoyo zao. Inshallah biidhnillahi ta'ala, katika kikao chetu cha tatu tutakuja kuzungumziana jinsi gani na ni mambo gani ambayo katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan tutayafanya na kwa njia gani, ili kusudi nyoyo zetu ziweze kukaa sawa kumjua Allah Subhanahu wa Ta'ala vizuri na kuweza kutusukuma nyoyo hizi kuzifuata khairat, khairi nyingi zilizopo na mema mengi na thawabu ambazo zimeenea na kutapakaa katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan. Hadha wa sallu wa sallimu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim.
Karibu mwezi mwema tulikusubiria, ni nyingi zako neema nashindwa simulia. Mwanzo.